Mtumishi wa Mungu. Haleluya, karibu sana.
Unapokubali kuyaacha ya dunia na kumfuata Yesu Kristo, ndipo unapotangaza vita. Haleluya. Kwa hiyo unapoanza kumtumainia Mungu na kukubali Mungu aingie katika maisha yako na kutaka Mungu awe kila kitu katika maisha yako na kukubali ufalme wa Mungu uanze kufanya kazi katika nyumba yako, katika maisha yako, kwa watoto wako, kwa vitu vyako, ni lazima Mungu anapoingia katika maisha yako, ni lazima aondoe vitu ambavyo ulivipata kwa ajili ya dunia. Nataka unielewe. Ni lazima aangushe ufalme uliokuwa ukikutawala siku zote ili yeye atawale, kwa sababu jiwe haliwezi kuwa juu ya jiwe lingine. Ni lazima ufalme mwingine uanguke ili ufalme wa Mungu ufanye kazi. Ndipo hapo kuna watu wengi uoga wanakata tamaa na kulia. Ndipo pale ambapo Mungu unapomruhusu Mungu kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako, ukimruhusu tu Yesu aanze kufanya kazi katika maisha yako, unapomruhusu Mungu afanye kazi, aingilie katika ndoa yako, ni lazima cha kwanza utalia, kwa sababu kuna watu ambao ulikuwa unawategemea, Mungu ataanza kuwaondoa mmoja baada ya mwingine, ili umtegemee yeye tu na kumtumainia yeye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba tangu nianze kuanza kusali naona kila kitu kimeharibika. Wakati watu wengi nilikuwa nasikia mabarabarani wanasema kwamba njoo kwa Yesu kuna uzima, njoo kwa Yesu utapona, njoo kwa Yesu kuna afya, njoo kwa, lakini nilipojaribu tu kila kitu kimekufa. Nikajaribu kusema naye, akasema kama ni hivyo ukiingia kwa Mungu kwanza kuna majaribu, ni bora nibaki kule kule. Ni bora nibaki kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini safari ya Mungu uwaga ni vigumu kidogo, kwa sababu uwaga ni mwanzo, lakini mwishowe kuna matokeo makubwa na matunda mengi ambayo utayala kuanzia wewe na watoto wako na wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya kumtumikia Mungu, unapomruhusu Mungu afanye kazi kwenye maisha yako, unapomruhusu Mungu aingie kwenye familia yako, ni lazima anataka atawale yeye kama yeye. Kwa hiyo kama kuna falme yoyote ambayo ilikuwa inakutumikisha, inakusaidia, kama kuna mtu alikuwa kwako anakusaidia, ni lazima atamuondoa ili asimame Mungu kama Mungu. Unapopata kitu usiseme ni kwa ajili ya fulani, ili useme Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilie kwa sababu umeanza kumtumikia Mungu ukaona mambo hayako sawa. Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu umeona tangu nianze kuokoka kuna vitu ambavyo nimeviona haviko sawa. Pale ambapo unapokubali Mungu akufundishe, anakufundisha na unalia. Mungu hajawahi kukufundisha unacheka. Watu wengi tunashindwa kutambua unaposema Mungu naomba uwe kiongozi wangu, niongoze. Kuna njia ambayo utatamani uende, Mungu hata kuruhusu, anataka uende anayotaka yeye. Sasa hapo ndo watu wengi tunapolia. Bwana Yesu asifiwe sana.